Amen. God bless you so much. Bwana akubariki sana mpendwa msikilizaji, na kuinue na kutendea mambo mazuri. Tunakupenda, ndio maana tumerudi hapa mara tena kukuambia ya kwamba familia yako lazima isimame na mambo mazuri lazima yaendelee katika hiyo familia. Jamii lazima zisimame, sababu mambo na maono ya jamii ilianza na Mungu katika kitabu cha Genesis chapter number 2, Genesis chapter number 1, chapter number 2 ilikuwa ni plani ya Mungu. Na kwa hivyo ndio maana nimekuja hapa, nimetumwa siku ya leo hapa nikuje niombee hii familia, na ninaamini ya kwamba ninaombea wote ambao wako na issue za familia, and I'm believing God today ya kwamba kuna kitu ambacho kitatendeka, sababu Mungu alikuwa the author of families. Labda ni mke wako, labda ni mume wako, labda ni watoto, labda ni baba na mama hawaelewani. Confusion imeingia all over. Jameni, wacheni niwaambie, there is power in prayers. Na ninataka mahali popote ulipo, hata kama unasikia hii maombi ukiwa wapi na kuna tatizo la kifamilia, I'm believing God by this grace and this anointing, kutakuwa na very powerful reunion, kutakuwa na very powerful unity, kutakuwa na very powerful assembling again. Na shetani alikuwa amepanga kuwaporomosha, lakini haitawezekana. This is the time the Lord has planned to elevate and bless your family. Na ndio maana nimekuja kuiombea siku ya leo. Amini Mungu ya kwamba kuna kitu kitatendeka. Machozi yale yote umepitia kupitia kwa hii jamii, I want to promise you today, lazima yatafika mwisho. Naye muovu shetani lazima aibike. Wakati wake wa kuaibisha umefika, sababu wewe lazima utasimama, hiyo jamii lazima itasimama. Nataka kuombea, amini hii ombi na utaenda mbali kuanzia leo. Wacha tuombee hiyo jamii yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunaona katika kitabu cha Mwanzo ni wewe uliorodhesha kuwa mambo ya familia, mambo ya ndoa, mambo ya wazazi. Baba, tunaombea hii ndoa siku ya leo. Ni kweli imekuwa na changamoto, ni kweli imekuwa na tatizo, ni kweli kumekuwa na taharuki, kumekuwa na changamoto za mshikamshike, yani kumekuwa na kutoelewana, watu hawaongeleshani kwa hii nyumba, watu kila mtu anafuruta pande yake. Today I have come with the grace of restoration. Nimekuja kuwarejesha mara tena. Ninatangaza reunion again, nimetangaza communication again, nimetangaza watu kuongeleshana mara tena katika jina la Yesu Kristo. Watoto waongeleshane na wazazi, mzee aongeleshane na bibi yake, bibi aongeleshane na mzee. Shetani ulipanga kupasua hii familia, lakini haitawezekana. Ninachukua nguvu na mamlaka sasa, ninawashikanisha mara tena, ninawapanda mara tena, ninawatabiria katika jina la Yesu Kristo ya kwamba mtaenda mbali, ya kwamba kuna kitu kipya kitatendeka. Yale Bwana alipanga wakati aliwashikanisha, lazima hiyo maono itafikiana in the mighty name of Jesus Christ. Kilichokuwa kimekuja kuwatenganisha sasa tunakifuruga, sasa tunakifunga katika jina la Yesu Kristo. Kilichokuwa kimekuja cha kuleta umaskini katika hii ndoa na hii ilikuwa na changamoto ambayo imeshuka, sasa ninatangaza kiweze kuondokea hii familia now, now and forever in the mighty name of Jesus Christ. I bless you, you people of God. Hiyo familia isimame, hiyo familia iende mbali. Walioona ya kwamba ni kama mtaachana, sasa wataona mumeshikana tena. Waliopanga kuona ya kwamba mkiporomoka, sasa ninawainua tena katika jina la Yesu Kristo. I pray above blessing unto you. I pray the word of God unto you. I pray may Christ elevate you again. Hii familia ni baraka, hii familia ni kioo ya wengi. Ni katika jina la Yesu nimewabariki, nimewainua. Jamii iende mbali, watoto wenu waende mbali, mahitaji yenu yote Bwana akaweze kuwakumbuka katika jina la Yesu Kristo. Nimewaombea na kuamini. Wacheni tuseme amen. Nilikuwa nimewaambia ninaitwa Pastor Martin, hivyo nimewaombea hii familia lazima itaenda mbali. Ningetaka kusikia kutoka kwenu. Namba yangu ya simu ni 0711 732 385. Narudia namba ya simu tena 0711 732 385.
Na ikiwa maombi hayo yamekuwa ya baraka, unaweza taka kutusupport. Tuko na till number, buy good and services. Till number, buy goods and services, nayo ni 58 55 647, 58 55 647. Ukitubariki tutashukuru sana, maana this time round familia yako lazima itasimama. In the mighty name of Jesus Christ we pray and believe. Amen. God bless you.